Karibuni katika kipindi chetu cha Maisha ya Ughaibuni, bado tukiwa na ndugu yetu Bwana Tyreese, tunazidi kumwaga moto. Juzi tulikuwepo kule kwa mama yake mzazi na tulipiga naye story na tukaongea na mama yake vitu kama hivyo, alafu na tukafanya nao pale mahojiano tukiwa nyumbani kwao kina Tyreese. Kwa hiyo leo tuko kwenye studio yetu kama kawaida, tunazidi kumwaga moto.
Kumwaga moto.
Kwa hiyo msisahau pia kusubscribe pia na kuchoose na kucomment pia. Na kuwakumbusha pia tuna dada yetu mwingine kutoka Mwanza ambaye tuliwaomba watu wengi waweze kutuchangia nauli kwa ajili ya kuja dada yetu, na tunahitaji tena michango kwa ajili ya nauli ya kurudia tena dada yetu. Dada yetu amefika jana, alhamdulillah, ameingia jana kutoka Mwanza, kwa tuko naye, tutaanza naye kipindi inshallah. Kwa hiyo pia msisahau kutucheki kwenye hizo namba ambazo ni 0713 21 24 34 na pia tuna namba ya Voda 0756 21 24 35. Hizo namba tunapatikana kwenye WhatsApp na kawaida. Kwa hiyo mtu cheki ili tuweze kuweza kuunga kwenye grupu la WhatsApp pia ili muweze kutufuatilia vipindi vyetu. Kwa hiyo tunahitaji sana sponsor, vitu kama hivyo. Tuendelee Tyreese pale tulipoishia pale juzi.
Mhm. Ah, pale tulipoishia sasa, au sio?
Tumwage moto.
Basi hapo hapo sasa tunaendelea pale tulipoishia sasa, baada ya yule mwanangu kule naye kupigwa chini kazini, au sio bwana, na mimi huku tena nikawa nimepigwa chini, ndo tuna discuss sasa tunafanyaje, si unajua zile tuko zetu pale mtaani.
Mm.
Mwanangu bwana akawa akanipa wazo, nakumbuka ile siku bwana, da sikiliza hapa mwanangu, kwanza tuna noma hapo, unatambua kwamba tuna noma, tulikuwa tushalifanya kwa ule wa kijanki wa kipopo kule dukani kwenye stationery yake internet cafe.
Mm.
Kwa hiyo yani kukawa kuna cheche pale mixer kutafutwa, si unajua zile, kwani tukawa tunaishi kichuga chuga na kazi tena hatuna pale.
Mm. Mm.
Nikawa naambia mwanangu hapo ishakuwa balaa, tuna discuss sasa tunafanyaje? Nikamwambia da, yeye sasa mimi sina mzigo mkubwa sana, unajua wewe ndo mwenye mzigo kwa sababu una wake wawili unajua, lakini tungekuwa peke yetu sisi tungeweza ni kujichenga tu muda wote, lakini wewe hapo ndo inabidi yani tuwe na hela kiasi kwamba uweze kuihamisha familia.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia ah, familia hii mimi ndio nayo, mmoja huyu ni mwanajeshi, sema mwingine huyu yani ndio hivyo poa, atatusumbua kidogo, lakini atabidi naye akubali matokeo kutokana ndo hali halisi jinsi ilivyo. Mimi nikamwambia sasa unasemaje mwanangu? Akaniambia bwana, hapa ishakupo noma hapo Alfred hapa yenyewe cheche kama vipi bwana, tujichenge. Nikamwambia hapa inabidi kweli tujichenge kwa sababu tukishasema hapa tuweke uweke sana hapa, mwisho siku tutakuja kwenda jela mwanangu, msaada huu hapa sio baridi. Tukawa tumepanga pale tujichenge. Mimi kuna 20,000, mwanangu kule ana elfu kama 30 na ngapi ndio hela alizokuwa nazo. Tukawa tumepanga sasa safari pale kama hivi tusogee Mossel Bay kama vipi au twende zetu Cape huku moja kwa moja. Sasa nikawa nafikiria Cape kule ndo kama tunaenda tena ukweni kule kwa kina Kendi, kwa Kendi si kwa Cape. Ah, tukienda kule Cape kule na mimi na minoma noma kule, nikawa sasa pale na discuss Cape. Mkoa gani hapa ambao sijawahi kukanyagia? Nika discuss pale nikachanganua, kajiuliza sana kichwa. Nikamwambia mwanangu, ah, bwana turudi kule kule Mossel Bay tu. Mossel Bay ni karibu na njia ya kwenda Fishi huku, huku unarudi Saldanha Bay, huku unakuja Cape Town City. Umeona bwana? Hapa Three Sister njia panda sasa pale. Hiyo ndio yani mikoa kama vile huku. Ukitaka kwenda Mwanza wapi, ushafika hapa Dodoma, njia panda. Nikamwambia mwanangu hapa tuenzetu njia Fishi huku Mossel Bay kama hivi tukalikite pale hapa pashakuwa pa moto. Bali na uzuri wa South Africa bwana, unaweza ukafanya tukio kwa mfano hapa, afu ukatoka ukama ukaenda Chanika huko ukaishi na baridi tu. Si umeharibu labda Buguruni au umeharibu Temeke, ukaenda Bagamoyo, Chanika huko ukaishi baridi, hakuna sijui mtu kufuatilia wala nini. Si unajua zile. Yaani ile poa tu. Miaka 100, wani wapo watoto wanaua huku, anakimbia kule, katulia na muziki umeisha. Hakuna mtu sijui kutoka hapo wafunga safari waje kutafuta nchi nzima hiyo kwao wale hamna. Sema tu siku utakayopotea kozi tu umetaitiwa kwenye msala mwingine tu ndio na ule utakuja. Tutaonekana wewe ulikimbia kesi sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani. Ndio inakuja rekodi sasa ile utakapokamatwa sehemu yoyote bwana. Fika printi zile na rekodi yako zinakuwa zipo kwenye system. Basi bali nikawa tumepanga pale vizuri, mwanangu kama vipi, ila sisi tunayo bwana, hapa sisi tubadilishe maeneo ya baridi. Dokumenti zangu tena mimi ninazo za kazi hapo, si unajua zile dokumenti zangu mimi ninazo, tulichotoa photocopy nini, CV kama zote tunazo.
Mm.
Kama mwanangu tuanze tufishi huku nje ya Mossel Bay pale yenyewe, mbona mapoti waga anafunga sana, si unajua zile.
Kuna beach pale, kuna poti pale. Midude yenyewe inafunga sana pale, tunaweza tukapata ajira pale, maisha yetu yakaendelea. Baridi baridi. Tukasa tumepanga safari asubuhi tu mapema bwana bibi hapa yenyewe sasa unajua hapa guest tuko wiki yetu hapa ya mwisho ikiisha tubadilisheni upepo. Sasa mzungu akasema sasa kila siku tutakuwa tunahama tunatoka mkoa huu kwenda mkoa mwingine, sisi tutapamaliza hapo, tutamaliza. Yani si hatupati sehemu ambayo tuseme basi sasa hivi yani tulikite hapa, si unajua zile yani kwamba sisi maisha yetu ni hapa, na yote hiyo wewe ndio sababu utulii. Yani kila akawa ananilaumu mimi sasa, mimi ndio chanzo cha chokochoko mpaka mwisho wa siku matatizo nini, mpaka inafikia hatua tunahama kijiji, si unajua.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikamwambia bwana, hii bwana ndio ya mwisho bwana.
Mm.
Oh bwana, mimi sasa hivi kwanza nishachoka maisha haya kuishi hivi mara yani kuishi ile roho mkononi mkononi, si unajua zile mzungu kashachoka. Mara leo tupo huku tupo huku, mimi mwenyewe nataka nitafute kazi nifanye, tuendelee tuangalie maisha mengine, lakini sasa ni akawa yapendi maisha yale. Nikamwambia basi baridi tuwenzetu fishi huku au Salanda Bay, ule mkoa mimi mzuri, na pale kuna mipoti inafunga nini, nitatafuta meli ambayo sio long distance, si unajua zile sio long distance, mimi nitakuwa napiga tu kazini kwenye meli zile zile ndogo ndogo za humu humu, basi asubuhi natoka naenda kazini narudi mchana, au kama vipi nini nitatengeneza leseni yangu ile pale.
Mm.
Kipindi kile nilikuwa nisha nini nimechukua nini zile form na nini, kwa sababu mimi sikusoma, sijawahi kusoma driving school, lakini nikachukua form zile pale, kulikuwa kuna chuo kile, nikachukua form kama nimesomea pale na nini, afu nikatia hela nikachukuaga certificate vyeti vya driving school kule kama nilimaliza chuo fulani, ndio nikapata ile leseni code 14 nikawa nayo.
Mm.
Nikamwambia basi kama vipi mimi nitadiscuss tuchukue hata gari nini tu tuna push push gari, maisha yanaenda, tunaachana na maisha mengine. Lakini ndio hata ukichukua nini sawa bibi, lakini changamoto kubwa tu, achana na ubuyu kwanza, si unajua zile. Sababu sasa hivi hata kesho upate kazi, yani yatakuwa ni yale yale tu. Utaenda kazini mwisho wa siku hakuna tajiri ambaye atakayeruhusu mfanyakazi wake anakula madude, si unajua zile. Yani itakuwa ni yale yale tu, kila siku tunakuwa tunatunga maji kwenye kinu. Yani suluhisho la tatizo ni hili tu, wewe mwenyewe kuchange. Kama sasa ndio nitachange vipi? Sio kirahisi rahisi kama mnavyochukulia nyinyi, yani kama kuvua shati tu au vipi, inahitaji ndio muda. Si unaona Kendi hapa alienda mpaka soba, yani mpaka sasa hivi yenyewe baridi. Haya, okay. Hela si hiyo unayo. Nenda soba. Nikamwambia okay sawa, mimi niende soba miezi 6 au mwaka. Nyinyi mtaishije hapa? Soba mimi nitaenda endapo na wewe pia ushaanza kazi, nini unafanya kazi na bibi anafanya kazi, afu sasa ndo zamu yangu na mimi nitaenda soba. Lakini 20,000 na mwanangu, yani hichi 50,000 kisitudanganye kwamba eti sisi watu wawili mimi na mwanangu Uche tuende soba, afu nyinyi mtasurvive vipi? Mimi tena ndo nishalipitisha hili kwamba twenzetu hamna, unataka unaenda, utaki fanya maamuzi yako. Nishalifunga buku kwa staili hiyo. Tunaenda huku, unataka unaenda, utaki basi fanya maisha yako unayotaka wewe. Kama uyawezi haya, si unajua zile poa.
Mm.
Safari kaanza, ikabidi tena bibi yule afunge safari, si unajua ile haina jinsi, ndio bwana kashaamua twende huko huko bai.
Mm.
Tukawa tumepanga safari basi tunaelekea zetu fishi huko huko, sasa karibu na njia ya Sadana Bay.
Mm.
Pale fishi huko sasa pale ni mkoa ambao mitikasi inafanyika, mitikasi yani madili madili yetu haya.
Mm.
Madawa yapo, mibangi ipo, yani kila kitu kipo, ni mkoa umechangamka vibaya mno, si unajua. Afu kuna poti pale, japokuwa poti yao ni ndogo, haifanani na kule Port Elizabeth wala kule Port Alfred, lakini midude nayo inafunga, meli za kawaida pia zinafunga. Siku hiyo sasa tumefika pale, tumeingia pale jioni jioni. Kaambia bwana, hapa sasa hivi saa 10. Hii saa 10 ngoja tupige pige misele mpaka saa moja moja hivi. Tunachukua guest yetu kwa leo nini, tutalala, tutalipia hata siku mbili, tutalala. Tujue yani hapa situations hapa zikoje na nini, tutalitalii kwanza tuweze kujua yani. Hapo sasa na mwani unaanza kutanda, tushafika pale ile saa 10 na mwani unaanza kutanda. Kwa hiyo nikamwambia bwana, tupigeni misele huku na mimi mwenyewe naanza kwanza kuperuzi na kuangalia mitaa hii kwanza mipango inapatikana wapi. Si unajua zile. Yaani ukiingia sehemu kwanza ndio inabidi wewe si mteja, ndio inabidi kwanza ujue vyombo vinapatikana wapi. Usije ukaingia mkoa afu vyombo vya tabu.
Mm.
Itakukosti. Si unajua zile.
Mm.
Nikaanza kwanza kupiga piga misele sasa. Mimi na mwanangu Uche, muona bwana na bibi wale wawili tunapiga piga misele, mabegi yetu pale tukawa tumeacha pale pale kwenye pale ile basi ambayo tulikuja nao wana kiofisi chao. Tukaacha pale bwana, wewe nitakuja kuyapitia kidogo, tunaenda kufanya mpango wa hoteli nini, mabegi yetu tutakuja kuyapitia.
Sasa tuko kwenye misele up and down za huku na huku, kikakaa huku na huku, nikaja kukutana na dogo mmoja ndiye alikuwaga anakaa kule Sadana Bay. Mnamfahamu, kuna dogo mmoja nilimharibiaga, alinigiaga kazi yake, afu mimi nikajichenga nao nikaendaga nao Cape Town.
Mm. Yule shakumbuka.
Yule mtoto ambaye siku ile nikaja kukutana nao gari yao ambaye imeharibika, afu wao wakaja kutuomba jeki kwetu kwenye gari yetu, si unakumbuka yule dogo nikaja kukutana naye pale Fish Hoek.
Mm. Mm. Mm.
Bwana wewe mwanangu, wewe tembea, milima haikutani, binadamu hukutana. Acha. Katika misele moja mbili tatu na nini, nikaulizia ulizia kali, nikakutana, si unajua majunki nini, nikakutana na mjunki mmoja, nikamchezeshea, nikaona hapa mjunki, nikamuita, "What's up my friend, hey, all right, my man." Nikamwambia bwana, mimi nina shilingi 50 hapa, 50 rand. So where can I get drugs here, my man? I have a lot of lost me. So ninapomuelezea sasa yule kwanza akaniona, yani niko flexible kiasi kwamba ni huwezi kudiscuss kwamba huyu jamaa anavuta madawa. Jinsi hivyo, unajua hela nafu, niko smart sasa kipindi kile, afu niko nimetoka kazini.
Mm.
Kwa hiyo nikiwa na shine kidogo, yani huwezi tu moja kwa moja hivi utaona huyu jamaa mbona ananienjoy huyu, anavuta madawa hivi au mzee, unajua zile kaja kunisuspect yani. Sasa yule junkie ndo muulizia pale. Yeye akawa hajanichukulia mimi maanani, akawa anaona kama mimi labda mzee vile nimekuja kumpimpi yeye vile nimchunguze na nini hilo wanapouza madawa wapi, niende nikawakamate watu. Nikamwambia wewe, mimi mwenyewe mteja, umeona bwana, natumia. Akaniambia unatumia wapi bwana, acha kunichora bwana, unanichoa hela mfetu man, suka hapa. Nikamwambia my man, listen, I need, I'm serious, so I'm gonna give 100 rand, please let me show me the way they sell it. Sasa yule naye alikuwa na mwani, afu ndio yupo kwenye misele yake. Nilivyomwambia tunakugia randi 100 tu, 100 rand. Akaona randi 100 hii hapa. Kule sinapata kete tatu hizo. Okay my man. My man, me I don't want a problem. So if someone is send you, ananiambia kama kuna mtu kakutuma bwana, mimi matatizo sitaki. Twende, mimi nitakuonyesha tu, unaenda pale, unaenda, mimi sitaki niende na wewe pale pale, mimi sitaki matatizo. So unaenda na wewe pale, afu mwisho wa siku kesho kesho kutwa unakuja na watu wako kukamata watu pale. Baadaye inaonekana mimi ndio nimeleta ule ugeni pale, mimi matatizo yao sitaki.
Mm.
Nikamwambia basi bali, wewe twende nilengeshe tu mimi pale pa, afu mimi nitakuachia ile hela yako, ninakuacha na mwanangu hapo, ukija unaifuata ile hela yako hapa au pale pale tunafika tu, mimi nakugia chako. Yule junkie akakubali. Sasa nafika tu pale kuna hilo eneo sasa wanapouza uza madawa, ule mtaa unaitwa Harrison Street. Pale pale Fish Hoek, ule mtaa unaitwa Harrison Street. Ile Harrison Street ile mwisho kule hautoki, ni ndo umeingia tu, lakini kule unafunga. Hautoki. Wabongo wa pale nini ndo wamejimix mix pale nini, wanauza uza madawa, wapopo wa Nigeria, wa Nigeria wako upande wa huku, wabongo wako upande wa huku. Madawa wewe utakayo ya wabongo yako huku, ya Nigeria huku. Sasa nikawa nimeingia ule mtaa, mimi naona mazingira yenyewe ya kawaida tu, kamji kadogo dogo tu, sio mji mkubwa sana. Misele up and down hizi na huku na huku. Yule junkie akawa kaniona mimi, akawa ananifananisha ni yeye au sio yeye.
Mm. Sio yeye.
Yeye ndo kaanza mimi kuniona.
Mm.
Sasa mimi nipo kwenye moja mbili tatu, nilivyoona sasa mazingira yale yalipochangamka changamka pale tena, mwani tena pale ndio ukawa umechanganya. Unajua unapo yani madawa ya nuksi ukiwa hujavuta muda mrefu inafikia hatua kama vile njaa inaenda inaisha.
Mm.
Ila sasa pale ambapo ndo ushayaona au ushakaribia wewe, yani wana usione.
Ndo mwani, yaani ndo kama mtu akwambia usione kichaka.
Oya, sasa nikufika pale mwani ndo umetanda mixer tumbo sometime kuuma, si unajua zile. Sasa mimi nimekaa naangalia madawa gani hizo, namuuliza yule junkie ambaye alinisindikiza sasa. Bwana, nani mwenye kazi nzuri hapa, namuulizia sasa. Nashangaa dogo yule ananishika, "Oya TYRESE." Sasa aliponishika hivi, "Oya TYRESE." Mimi nikastuka hivi nikamwangalia. Mimi nikawa nishapoteza, si unajua zile nishampoteza kabisa.
Mm.
Yule junkie ikabidi anisomee kesi pale.
Mm.
Kaambia wewe mwanetu unakumbuka hivi na hivi hivi. Lini wapi? Mimi nika sasa pale aliponiambia tu unanikumbuka mtu kwa Mossel Bay kule mwanangu wewe sijui na nini, anaanza kunikumbusha mimi. Nikakuga kazi yangu na nini, mkauzauza mkajichinga. Mimi wewe vipi mwanangu, wewe una akili timamu? Mimi ndio kwanza nimeingia na tiketi zangu zile, nikamtolea tiketi za gari letu tulokuja nao pale. Mimi ndio kwanza nimeingia hapo sasa, natoka zangu Bongo. Na nimeingia hapa na basi kutoka zangu Port Eliza, ndio nimeingia zangu hapa fresh huku nje ya Mossel Bay. Wewe unasemaje eti mimi nimekukimbia Mossel Bay? Wewe mwanetu wewe. Sema mwanetu baridi poa. Sasa mimi pale nilipokuwa naongea vile huku najiamini, yule junkie pale Akawa kwanza kanivalia, ila akabelieve kabisa huyo ndio huyu huyu.
Mm.
Sema mezani kashafika huyo baridi, ngoja.
Ndio yeye mwenyewe.
Pale sasa akawa hana tagi yake, hana watoto wake.
Mm.
Umeona vile? Akashindwa kufanya lolote pale. Kumbe mimi nikajua yameisha. Kaniacha mimi nimechukua madawa pale nimemaliza.